Yes, Hello ndio ngoma ambayo inasumbua saizi, ni ya kwake Dayna. Unafahamu eh? Dayna anakuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kufanya moja ya kazi kali sana akiwa amefanya kazi na Davido. Na hii ni moja ya rekodi ambayo inafanya vizuri kwa saizi. Lakini Dayna anatusanua ni kwa jinsi gani amepambana kuweza kufanya kazi hii hapa na Davido. Dayna huyu hapa tunabonga naye kutoka all the way Nigeria.
Mara nyingi nimekuwa nikisema ukifanya kolabo na mtoto wa kiume inakuwa rahisi kwa sababu unakuwa unawakilisha hisia za pande zote mbili. Yaani Davido akisimama anasimama kwa ajili ya kuwatetea wanaume au kwa ajili ya kuongelea kitu ambacho anawagusa pia wakaka, na mimi nikisimama hivi, kwa hiyo tukiunganika linakuwa ni jambo kubwa, na ndio mara nyingi kolabo za kiume zinakuwa zinafanya vizuri sana ukichunguza kuliko hata kolabo za watoto wa kike zimekuwa chache.
Hebu tuambie mchongo mzima wa collab ulikuwaje?
Mimi na Davido tulikuwa tuna mawasiliano na muda mrefu, na tulipokuwa tumekubaliana kwa ajili ya kazi tulienda kwake Banana Island, nikamsikilizisha kazi yangu, wakawa wameipenda na tukarekodi pale pale kwake. It was funny studio, it was so funny kwa sababu kuna maneno nilikuwa nikiyaimba anacheka, ananiambia sasa hapa mimi nitajiteteaje? Sasa hapa mimi nitajiteteaje? Kwa sababu kuna ile neno akwambia hivi, unataka kulima na una jembe. Umeona? Na kuna ile nyingine nilikuwa nimeongea Nigeria, lugha yao ni Igbo. Anakuambia you sabi play but you no sabi score. Ni kwamba unataka kuwa mchezaji na hujui kufunga magoli. Kwa sababu ni misamiati ambayo nimeitumia kwa Kiswahili na kwa lugha ya Kinigeria, ambayo misamiati inakuwa na maneno mengi, kwamba unataka kuwa kwenye mahusiano alafu hutaki kuwa committed. Unataka kulima na una jembe. So alikuwa anajitetea kwamba sina, mbona yani mimi nitaimbaje sasa hapa? Oh, yani it was funny. Na alikuwa very very serious yule wakati anaweka sauti, wakati anarekodi, yani he was very serious, like he don't want to make any mistake. Kwangu mimi naweza kusema hicho kilikuwa ni kitu kikubwa na nili appreciate sana. Nimekuwa nikisema na appreciate na appreciate sana kwa Davido kuwa kwenye kazi yangu. Na kingine kinachonifurahisha, kinanifurahisha sana kwamba kuwa mimi ni binti wa kwanza East Africa Dayna Nyange kufanya collab na Davido ni kitu kikubwa sana kwangu. Nashukuru sana Mungu, nimshukuru sana Davido, management yangu pamoja na mashabiki wangu, na nishukuru sana pia watu wa media TBC kwa kuendelea kusupport mziki wetu, kuendelea kukuza mziki wetu. Hizi ni nafasi nyingine, njia zinazidi kufunguka kwangu, na naamini pia kuna wengine watapita kupitia kwenye njia nilizopita.
Maswali ya watu wengi ni kujua tafsiri halisi ya ngoma hii Elo. Nini maana yake hasa?
Jina la wimbo ni Elo, na ilikuwa ni Elo kwa sababu hii nyimbo ukisikiliza inasema Elolo woye. Elolo woye is like ni how much is your money? Una pesa kiasi ngapi, kiasi gani? Ukisikiliza hiyo nyimbo ni nyimbo ambayo ina mapenzi ambayo watu wanapendana, lakini kugombana kupo, kuzinguana kupo, lakini hawataki kuondoka, wako pale pale. Na ndio maana kama kuna yale majibishano ya hasira kwamba yani wewe unataka kucheza na una step, you sabi play but you no sabi score. Yani unataka kucheza na una step, unataka kufunga goli, unataka kuwa mchezaji na hauwezi kufunga magoli. Ni misamiati ambayo ina maana kwamba unataka kuwa kwenye mahusiano na hutaki kuwa committed. So yeye akikwambia hivi how much is your money, elolo oye, kwamba yani wewe mimi nakuhudumia, nikufanyie kila kitu, nikufanyie nini, kwa kipi, how much is, it's like ni ngoma ambayo ukisikiliza kwa, I think kwa sababu nimetumia rafuzi za Kinigeria sana, inawezekana wakawa wanaielewa zaidi kwa sababu nimetumia pia lugha zao sana. Na Davido hata ukisikiliza alivyoimba bado pia katumia tumia Kiingereza na lugha zao za huko.
Budget ya video ilikuwaje mtu wangu?
Imekuwa invest kwa sababu video nimefanya na Dami Twitch. Dami Twitch is a very expensive director. Amefanya nyimbo za Jao na Davido, amefanya nyimbo za ile Jao, amefanya naye, amefanya nyimbo ya Fame is most of the video ambazo za Davido amekuwa amedirect yeye. Amefanya nyimbo ya huyu K-Star, I don't know, inaitwa Clues. I don't know, Get Clues, ile K-Star na Davido imekuwa ikienda sana ni South Africa ile kaka. So ni director mkubwa sana na yuko vizuri. So sipendagi kuweka kwamba sijui ni gharama hii, ni gharama hii, ni gharama hii, lakini nishukuru kwa sababu kazi ilikuwa nzuri na walipenda kazi. Kwa hiyo hata vitu vingine vilisaidia vikaenda vizuri zaidi, tofauti ungekuwa tu umefanya na mtu ambaye hajapenda kazi yako, yeye anataka tu afanye apate pesa.
Dayna, kazi yako hii imekuwa ni surprise. Kwa nini? Na imekuwa kimya kimya na watu wamekuwa surprise kwamba Dayna na Davido.
Nimezoea kuwa hivyo, sipendi kuweka kila kitu hadharani, kila kitu hadharani, na naamini kwamba kuna wakati ukifikia ni wakati mzuri wa kusema kila kitu, lakini kuna wakati mwingine ni vyema ufanye kila kitu kimya mpaka kitakapokuwa kimekamilika, kwa sababu mi napenda surprise. Naamini pia kuna wengine wanapenda surprise na kuongea ahadi ahadi nyingi ya Mungu mengi. Unaweza ukawa unaahidi ukafanya vitu visitimie, lakini kama hujaahidi hata visipotimia bado unakuwa hujamdisappoint shabiki wa Dayna Nyange. So hii ni sababu nyingine.
Vipi collab hii na Davido wewe umeipokeaje kwako? Na wa Nigeria unaona wamekupokea vipi?
Kusema ni kweli kabisa, Davido ni international artist ambaye ni mkubwa sana, ni mkubwa sana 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 sana, na kufanya naye kwa kazi kwangu mimi ninaweza kusema ni baraka tu. Nimshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha kufanya mambo yameenda vile ambavyo yanatakiwa kwenda. Pia nishukuru na management yangu kwa kufanikisha mambo yakaenda. Na kwa Nigeria naweza kusema nashukuru Mungu imepokelewa vizuri sana. Ni siku chache tu tokea imetoka, lakini tulikuwa trending Twitter namba 2. Tulikuwa ukiangalia huku kwenye radio zao, ukiangalia kwenye media zao, social media wana support sana. Ni kitu ambacho imesababisha hata kuna vitu vingi sana vimeongezea huku. Nafikiri kwa sababu pia Davido ni ana watu wengi sana. Kwa hiyo ukisha mention Davido tu anakuwa ana wafuasi wake wengi sana wana support. Na kingine ni ile kazi kuwa kazi nzuri, na wengi wamekuwa surprised kuona ni Mtanzania ambao nimeweza kuimba kilugha chao. Kwa hiyo hicho na chenye kimechangia sana. So na production pia kama ilivyo nzuri, basi unakuwa kuna urahisi wa kazi pia kwenda kama kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Tukicheki video kama Dayna unamgwaya Davido hivi au behind the scene pale nini ilikuwaje yani hapo?
Kwa mimi kufanya kazi na Davido kusema kwamba nimemuogopa, hapana. Kwa sababu ukiangalia mimi nimeshakuwa na Davido kuonana naye sio mara moja, sio mara mbili, na hata before siku ya video tayari ilishakuwa, yani it was closed. So haikuwa na maana yoyote ya mimi kumuogopa kwenye video, especially nilikuwa najua this is my project, kwamba natakiwa kufanya hivi, alafu mimi nikamuogopa nisifanye hivyo. Alafu hata yeye he was comfortable, yani he was very comfortable. If you look at him kwenye ile video, alikuwa the energy we was kind na aina ya mziki ambao tulikuwa tunafanya pia. Sidhani kama ulikuwa unahitaji mahaba mahaba sana ya kubambiana bambiana sana, but kuna behind the scene, wakati ukifikia tutatoa behind the scene, so nafikiri watazi look at him kwenye ile video, alikuwa the energy we was kind na aina ya mziki ambao tulikuwa tunafanya pia. Sidhani kama ulikuwa unahitaji mahaba mahaba sana ya kubambiana bambiana sana, but tuko na behind the scene, wakati ukifikia tutatoa behind the scene, so nafikiri wataziona.
Mashabiki huenda walikuwa wanasubiri kolabo ya kwako na Nyange mkubwa Diamond inamaanisha lakini umetusurprise baada ya kwenda Nigeria kufanya kolabo na Davido. Je, kuna kolabo na Diamond hivi karibuni ama inakuwaje hii? Hebu tuambie.
Na Diamond, yes, ni kitu kizuri na ni kitu kizuri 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 sana. Muda ukifikia, wakati wa kufikia, kulikuwa kunatakiwa kufanyike kitu kama hicho, kulikuwa kuna uwezekano wa kufanya kitu kama hicho kwa upande wangu, kwa upande wake, kinawezekana kwa sababu sisi ni Watanzania. Tunachotakiwa ni kufanya kitu kizuri, tufurahishe mashabiki wetu, tutangaze nchi yetu, tusapoti, tupeane sapoti. Yani hakuna mtu yoyote ambaye mimi naweza nikasema nishindwe kufanya naye collab bila sababu ya msingi, hasa tena nyumbani. Bora sehemu zingine labda umjue, lakini nyumbani it's better tupeane support ili tuweze kufika mbali. Kuna wengine waliotangulia wakafika mbali, na wengine kama sisi tumefungua njia zingine ambazo naamini ni njia kubwa itawapitisha watu wengine wengi pia kwenye safari hii. So ni
Mzee wa Mikito Nunu.